Ebana, hii ni Kings Media na kauli mbiu yetu tunasema Kings Media, usipojipanga utapangwa. Karibu dimbani, njoo tukupe kile ambacho huenda haukijui kuhusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sajili zake tatu ambazo zinatakiwa zifanyike kwenye hili dirisha dogo. Tuko na mwamba hapa, tutamuuliza alafu atakwenda kutuambia. Mimi naitwa Cisco, hii ni Kings Media 2025. Usipojipanga utapangwa, hiyo ndio kubwa zaidi. Lakini wacha nikupe taarifa bora kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano ya kigae na zile zenye matilo ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako David Kampista.
Oho.
Uko vizuri mzee wangu?
Good good.
Mambo yako poa?
Kama kaa.
Yes.
Aha. Mipango.
Mipango iko vizuri. Tunamshukuru Mungu.
Mipango mizuri eh?
Yes.
Mipango mizuri kama ya Simba eh?
Kama mnyama.
Ya kumwacha Aishi Manula eh?
Aishi Manula ndio hivyo tena.
Ah.
Hivi Aishi kataka kuachwa au klabu ndio inamwacha?
Ah, kufukuza kwambia toka kaka. Ya kufukuza kwambia toka kaka.
Lakini nataka nikuulize pia swali la kizushi kwa sababu mada yangu bado ndio tutakuja kuzungumza kidogo.
Aha.
Kwa hiyo jinsi unavyotazama Simba na unavyomtazama Aishi, kweli hawahitajiani hawa watu? Yaani ukitazama
Wewe kwa kutazama yupi anamhitaji mwenzie zaidi?
kuna nyakati Simba ilikuwa inamhitaji sana Aishi Manula, lakini kwa sasa hivi Aishi Manula anahitaji Simba.
Aha. Ah.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hapa kama vile naona kuna mmoja anamhitaji mwenzie, Manula ndo anahitaji sana Simba kwa sasa.
Sasa hivi Aishi kuna mmoja,
Lakini kwa alichokifanya Manula Simba anastahili kuendelea kubaki pale.
shida ya maisha kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni hayako kama hivyo ambavyo tunafikiria.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ndio maana kuna nyakati tunaonaga wachezaji wanaondoka sehemu fulani, kwani ameondoka? Kumbe anakuwa ameshasoma ramani ya vita, ashajua kwamba okay.
Ndio.
Unashangaa mchezaji kama Fei vile, Fei alivyoondoka Yanga.
Yes.
Ah, kwani Fei? Fei mbona alikuwa ndo anawaka? Kumbe mwana ameshasoma mchezo, kashajua bana mimi hapa itakuwa hivi hivi, akasoma kete zake fresh.
Yeah. Na wanasemaga msanii mzuri huwa anajua muda, dancer mzuri eh?
Densa, mnenguaji bora ni yule ambaye anajua muda sahihi wa kuondoka kwenye stage.
Yes. Wa kuondoka kwenye stage.
Sio anaondoka wakati sasa. Kwa mfano mimi mtu kama Manula, binafsi nisingetamani mwisho wake ndani ya Simba umalizike kama hivi.
Uwe yani, yes.
Yani unamalizika yani da.
Kama vile hakuna heshima na kile alichokifanya.
Hatuwezi kuwahukumu Simba. Mwisho wa siku hatujui Simba na yeye mchezaji kuna vitu lakini kwenye picha ya kawaida tu kwa namna alivyo deliver unapata simanzi kuona namna gani mchezaji huyu sasa hivi ni kama yani kidogo inaumiza kusema ukweli.
Yeah. Mikataba yao iko vipi? Kuna nini kinachoendelea? Very sure. Yes. Ndio.
Kwa twende kwingineko.
Bana, sawa huko si kwetu. Hapo tulipiga tusoga kidogo kwa sababu tuliigusa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kuna taarifa kubwa juu ya mkongwe huyo Aishi Salum Manula kutemwa ama kuachwa ama kuachana na klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama wana michezo tulikuwa tuguse tu kidogo, lakini hayo hayatuhusu bwana, tumeyagusa tu na kutazama namna ambavyo ndoa hii huenda ikavunjika. Je, itavunjika vizuri kwa kile ambacho amekifanya Aishi Manula, ama uvunjikaji wake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba huenda usiwe mzuri? Karibu sasa David Kampista nijibu kile ambacho nimekiandaa. Sajili tatu kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwake yeye anaona ni zipi? Tukimpa nafasi hiyo ya kupendekeza sajili tatu, maeneo yapi anapendekeza ili aweze kufanyiwa maboresho na kocha Fadlu kwa jinsi kikitazama kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Fadlu anafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kwenye ligi kuu pia soka Tanzania bara yuko pale juu kwenye mskani ameushika, mambo yanakwenda vizuri.
Yeah.
Ukitazama kikosi cha Simba tunakwambia David Kampista, hebu tupe mawazo yako. Simba ni kali hii, lakini tunataka sehemu tatu nguvu iongezeke. Ni sehemu zipi? Tunajua dirisha dogo wamesajili, kwa sababu kumbuka hata Mpanzu ala
Simba sio kali. Ukali gani?
anaongoza ligi,
Kwa
Simba ndo anaongoza ligi.
yani ukali upi unaozungumza wewe? Yani ukali wa kuongoza ligi? Anaongoza kwa tofauti ya pointi ngapi?
Simba kwenye kundi lake anafanya vizuri na pointi 9.
Msimu uliopita Simba hakufuzu kucheza robo finali
Alicheza.
ligi ya mabingwa. Sasa hivi uko kombe la shirikisho. Simba sio kwamba imekuwa kali bado.
Okay.
Simba bado anatafuta ukali ambao alikuwa nao, lakini bado
Okay.
Bado wanapambana.
Sawa, tuingie kwenye swali langu na majibu yatakuwaje sasa? Nafasi tatu ambazo Simba unaona wanaweza kuongezea nguvu na ikawa kali, kama sasa hivi sio kali. Na nini wafanye? Sajili ngapi zifanyike pale wakiongeza kwenye hayo maeneo?
Ningekuwa mimi
Yes.
ningetafuta mmoja wa striker, yani Ateba na Mukwala. Mimi binafsi naweza kusema kwamba ni wachezaji ambao hawajani impress kwenye eneo la kupachika mabao.
La kushambuliaji, okay.
Yeah, so kwa sababu ni wapo hao na sijui mikataba. Unajua wakati mwingine club zetu ni issue ya mikataba. Wachezaji wanaingia mikataba inabidi sometimes wamalize.
Yes. Ndio.
Lakini kiuhalisia Simba hawana top striker. Simba hawana top striker.
Top striker, okay.
Hawana, yani walikuwa na kina Kagere, walikuwa na kina Boko, kina Tambwe, kina Misikiza.
Yeah.
Lakini top striker wale unajua?
Yes.
Yani unajua, unakumbuka Yanga alivyokuwa na Mayele hapa katikati.
Fisto Kalala Mayele, bwana hatari yule mtu.
Ehe, top striker yule mtu. Umeona? Na Yanga na wenyewe walistruggle sana kumpata mtu kama Mayele.
Yeah.
Hawakupata, wamekaa alivyoondoka nafikiri Tambwe, Yanga walistruggle sana kumpata mtu.
Kumpata, yes.
Wakaja kumpata Mayele, Mayele unaona ana prove hata huko alikokwenda.
Mayele. Yeah.
Kwa sasa haitokei mara nyingi, lakini Simba na wenyewe sasa hivi hawapati mtu wa namna hiyo.
Ndio.
Wanaweza kuwa wanatengeneza timu kwenye maeneo mengine, lakini kwenye eneo la pale juu ingekuwa inawezekana. Lakini shida ni kwamba kwenye dirisha dogo ni ngumu kumpata Mayele kwenye dirisha dogo. Yaani pia mimi siwezi kumwachia Mayele kwenye katika hizi.
Very sure.
Au sio bana? Au Haaland. Manchester City haiwezi kumwachia Haaland kwenye dirisha dogo eti aende Barcelona.
Hawezi kumwachia kwenye dirisha dogo. Very sure.
Even Robert Lewandowski haiwezekani, ngumu.
Yes.
Kwa hiyo nyakati kama hizi, dirisha dogo kama hili, unaweza kujikuta kwamba ukapambana tu umalize uingie sokoni kwa dirisha kubwa ambayo inakuwa ni rahisi kunegotiate.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi ningekuwa na nafasi au ingekuwa inawezekana, ningewaambia Simba atafute striker.
Ndio.
Yeah.
Eneo la kwanza. Eneo la pili ni lipi?
Nyuma huku naona wako sawa. Eneo la kiungo mimi naona liko sawa. Mjadala bado uko kwa Charles Ahoua, lakini I think nasikia kwamba Mpanzu anaweza kucheza eneo as a 10.
Yes.
Sasa sijajua kuna wakati mwingine watu wanataka nini. Unajua Ahoua anatuchanganya kidogo.
Yeah.
Numbers anakupa, lakini football ni zaidi ya numbers.
Namba nakupa. Kuna mtu nilifanya naye mahojiano aliniambia tofauti ya Ahoua na wachezaji ambao mnaona nyinyi wanafanya vizuri, Ahoua ni mchezaji wa wanasayansi.
Wa maabara. Mchezaji wa maabara.
Alafu nyinyi wachambuzi wengi, wanasoka wengi, mnataka wachezaji wa sanaa. Yaani wachezaji wa wasanii.
Kwa nini wameweka sanaa?
Wa wasanii.
Unaona kwa nini unasema tunataka sanaa? Kwa nini unataka sanaa?
Si ndio hivyo, mpige pige makelele.
No. Sasa ndio football.
Alafu akupi namba.
Sasa yani football ni entertainment.
Okay.
If you are not entertaining me, maana yake sina haja kuja kuangalia.
Mm.
Yaani lazima umvutie mtu umfurahishe.
Yes.
Kwa nini unafikiri tunaimba sana Chama?
Mm.
Chama alikuwa anaimbwa pande zote, anaimbwa Yanga, anaimbwa na Simba.
Yes. Anakupa vitu vya maabara vya kisayansi, alafu anakupa sanaa pia anakupa.
Yaani anakupa vyote, vyote anakupa. Sasa kuna wakati mwingine hivi vitu sio kila mchezaji anakupa.
Okay.
Yaani yeye ni given, Gifted, au sio?
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kama wewe umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa bahati mbaya sana mchezo wa mpira ni mchezo wa maoni na wa hadharani.
Yeah. Very sure.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakiona hiki, wakiona na kile, wakicompare, wataongea.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa kwa hao wanatupa namba, lakini why discussion?
Mm.
Discussion ni kwamba kwa sababu watu kuna vitu ambavyo wanavimiss, yani kutoka kwake hawavipata, lakini kuna vitu base, yani vitu muhimu vya kwenye mpira vinapatikana.
Mm. Hawa wana miss kutoka kwake na hawavipati. Yeah.
Kwa hiyo sijui, lakini nadhani tuheshimu kile anachotupatia.
Sawa.
Yeah.
Bana, nafasi ya mwisho au hakuna hizo mbili?
Sio, naona kwa Simba mimi naona maeneo hayo.
Mm.
Sio, mimi naona kwenye eneo la ushambuliaji tu basi.
Mimi nikushukuru sana.
Amen.
Bana Dave, wakati anazungumza na mimi hapa nilikuwa napata nguvu kubwa kutoka Bati Quality, kwa sababu hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Yusuf Katalambula. Katalambula Yusuf, mzee wa mambo vipi? Hakikisha una subscribe, una comment, una share ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Hii ni Kings Media. Usipojipanga utapangwa. Kwa heri.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.